CCM oye! Bukombe oye! Wenye viti wateule oye! Mama Samia oye! Tumefanya utafiti kabla ya uchaguzi, tumetafuta watu ambao wana uwezo, wana sifa, watakaotuunganisha wana Bukombe kama jamii moja kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Ninatamani baada ya uchaguzi watu hawa wazungumze maendeleo badala ya maneno ya watu. Na ninyi wana CCM, niwaambieni, uchaguzi huu hatutakiwi kubakisha. Tumekuja hapa kuambiana tuna kazi moja, kubeba vyote. Utakaporudi nyumbani, mwambie mke wako ama mume wako, mwambie rafiki yako, tarehe 27 hatuna kazi nyingine, tuna kazi moja, kubeba vyote. Wakati mnakula nyumbani, kumbushaneni kwa kuambiana, uchaguzi wa mwaka huu tunabeba vyote. Wakati mko kanisani ama msikitini, shehe unatoa mawaidha, wakati fulani nyamaza, waulize waumini, kazi yetu mwaka huu iwe nini? Waumini watakujibu, tutabeba vyote. Wakati fulani uko na mama watoto, mko nyumbani, mnaongea mambo yetu ya sisi ambao tulishapewa kibali cha kukaa na mtoto wa mtu bila maswali kwa baba. Mwambie mama, mwaka huu kazi yetu ni moja, ni kubeba vyote. Ndio kazi tulionayo. Nataka niwaulize wana Bukombe, mwaka huu kazi yetu ni ipi? Nataka niwasikie mpaka watu waone aibu. Mwaka huu kazi yetu ni nini? Nyosha mkono wako hivi. Mwaka huu kazi yetu ni nini? Kama tutabeba vyote, nataka nisiwe mtabiri, nataka niwaambie kitakachotokea. Watasimama na microphone nyingi, wataita na vyombo vya habari, watalalamika tena, watalalamika, watasema kwa nini wamebeba vyote? Jibu letu liwe moja, tulijipanga kubeba vyote, tumechukua vyote, msitulaumu, na uchaguzi unaokuja tutabeba vyote. Basi usihangaike na mtu mlalamishi, usihangaike na mtu wa kulialia. Wewe fanya kazi moja, beba vyote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.